Tayeb. Kuna kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekieleza kuhusu Banu Israili. Hizi ni katika Israiliyat, lakini zilizothubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallam. La shakka fihi. Si mambo ambayo watu wanazungumza katika Banu Israili, la. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aeleza kisa. Wal qissatu fi al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari. Kwa hatuzungumzii visa vya kutunga hapa, sababu utakapokiona hiki kisa cha ajabu kama alivyoeleza Mtume sallam, chaonyesha uaminifu wa hawa watu wanaozungumziwa hapa. ذكر أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه 1000 دينار. Siku moja bwana mmoja katika Banu Israili alimuomba ndugu yake amkope dinari 1000 kwa ajili ya kufanya biashara kubwa. Faqala itini bishuhada ushiduhum, yule mwenye mali akamwambia lete mashahidi ili washuhudilie hili deni. Faqala kafa billahi shahida, yatosheleza Allah ni shahidi baina yetu. Qala fa'tini bilkafil, bimaana ukishindwa kulipa mwingine atasimamia. Qala kafa billahi kafila, yatosheleza Allah kuwa ni kafili wangu baina mimi na wewe. Qala sadaqta, ni bwana akasema umesema kweli. Fadafa'aha ilayhi ala ajalin musamma. Mtume sana asema yule bwana akampa mwenzake dinar 1000, lakini kwa makubaliano ya siku fulani umregeshe. Sawa sawa. Fakharaja fil bahri faqadha hajatahu, yule bwana akasafiri, biashara kubwa, akachukua meli akasafiri, akaenda kufanya biashara yake kule alikokwenda. Siku ya mau'id walioagana kuwa watakutana, thumma iltamasa markaban yarkabuha yaqdumu alayhi lilajali alladhi ajjalahu, kaanza kutafuta chombo cha baharini ili kurudi kumrejeshea yule bwana amana yake kama walivyoagana. Falam yajid markaban, alipofika pale hakuna chombo cha bahari cha safiri siku hiyo, na tarehe ishafika, tumekubaliana kuwa nitamlipa tarehe fulani, na leo mmekuja hapa hakuna chombo, itakuwaje? Atanionaje yule mwenzangu? Na huyu bwana ametumia jina la nani? Allah. Kafa billahi shahida, kafa billahi wakila. Fa akhadha khashabatan fanaqaraha, akachukua bao gogo lile akalichimba lile gogo ndani, akatoboa tundu pale ndani. Fa adkhala fiha 1000 dinar. Mtu anaweza kusema uzuka wa kiasi gani? Akachukua akatia dinari 1000 ndani katika lile gogo. Wa sahifatan minhu ila sahibi, kisha akaandika kikaratasi barua kwa mwenzake yule yumungoja kule upande wa pili aje. Akaandika barua kwa hizi ni dinar 1000 tulizoagana siku fulani, mmekosa kipando na kutumia. Thumma zajjaja mawdi'aha, ay sawa mawdi'a an-naqri wa aslahahu, kisha ile sehemu aliotoboa ile akaifunika, baada ya kutia zile pesa na ile barua akaifunika vizuri kabisa. Thumma ata biha ila al-bahr, kisha akaja na lile gogo baharini pale kwenye ufuo wa bahari. Faqala, akasema Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinara, ya Allah, wewe wajua kuwa mimi nimemkopa fulani dinari 1000. Fasalani kafilan faqultu kafa billahi kafila, akaniomba kafili, mimi nikamwambia yatosheleza Allah kuwa ndiye mwenye kuchukua kafala baina mimi na wewe, yani yeye ndiye atasimamia hili jambo. Faradhiya bika, akakuridhia ya Allah. Nilipomwambia hivyo akakuridhia. Wasalani shahidan, akaniomba nilete shahidi. Faqultu kafa billahi shahida faradhiya bik, nikamwambia tosheleza Allah kuwa ni shahidi baina yetu, akakuridhia ya Allah. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, nimejibidisha sana Kupata chombo ili niweze nikaende nikamlipe kwa wakati wake tulioagana, lakini sikupata, sikuweza. Wa inni astaudi'ukaha, mimi nakuachia wewe Allah hii amana, kama vile wewe ndio shahidi baina yetu, ni kafiri baina yetu, na kuachia wewe ya Allah hii amana. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, akatupa lile gogo baharini, akarejea aliangalia hilo lenda. Thumma ansarafa wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban yakhruju ila baladi. Kisha yule bwana akasahau maudhu, kama kujisahaulisha maudhu ya kuwa ametuma nini pesa kwenye gogo, yani ametuma lakini zinaweza zisifiki, kwa hivyo akatayarisha nyingine 1000, akaanza kutafuta tena chombo. Ikiwa zimfika alhamdulillah, hazikufika nitamlipa tena, maana nilipa na mkono, nitamlipa. فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا قد جاء بماله. Na kule upande wa pili yule bwana akatoka kwa tarehe walioagana, akaja ufuoni amsubiri mwenzake, huenda amepata chombo akaja kumlipa mali yake. Akifika pale, faidha amgoje yule bwana ikiwa atakuwa amekuja na mali yake, faidha bil khashabati allati fiha almal, mara aona gogo ambalo ndani yake lina ile mali, ile gogo liko pale tu, yeye hajui kama lina mali. Fa akhadhaha li ahlihi hataban, yeye amelichukua kwenda kufanya kuni nyumbani, kaliokota kwa ajili ya kufanya kuni, hajui kama pale ndani kuna nini. Subhanallah, akachukua lile gogo akaenda nalo. Falamma nasharaha ay qata'aha bilminshar, alipopasua lile gogo mara mbili kwa msumeno, wajada almala wasahifa, ndani akapata mali ile 1000 dinar na kuna barua yake. Thumma qadima alladhi kana aslafahu faata bil 1000 dinar, kisha yule bwana akaja, yule aliyemkopa akaja tena na dinar 1000 nyingine kumkabidhi, hajui kuwa imefika ama haikufika. Faqala wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatiyaka bimalika fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi. Yule bwana akamwambia, wallahi nisamee bwana, nimejaribu sana kutafuta chombo ili nije kukulipa, sikupata isipokuwa hiki ambacho sasa hivi mmeingia nacho hiki chombo, ndio mmepata njia ya kuja kukulipa. Qala hal kunta ba'atta ilayya bi shay'in, yule bwana akamwambia, wewe hukutuma kitu, wewe hukutuma kitu kabla wewe kuja. Qala ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla hadha qabla alladhi ji'tu fi, mimi nakwambia nakuja na hiki sahihi chombo sahihi ndio naanza kufika. Qala fa inna Allaha qad adda anka qad adda anka alladhi ba'atha fil khashaba, nakupa bishara bwana, kile ulichonitumia katika lile gogo Allah amekufikishia, kimefika. Fansaraf bil alf dinar rashidan, yule bwana akachukua dinar zake 1000 zile nikuja kulipa nazo mara ya pili, akaenda zake. Walhamdulillah, kumbe lile deni, ile amana ilifika. Hebu niulize, katika hawa wawili ni nani mwaminifu zaidi? Waweza kujua nani alikuwa mwaminifu zaidi katika hawa wawili? Ha? Alikopa. Wote walikuwa waaminifu. Alikuwa yuwaweza yule kusema kuwa lile gogo naliokota, si ligogo tu, akanyamaza. Na yule ankuja kumlipa hajui kama lile gogo amelipata. Na upande wa pili yule alikuwa yuwaweza kutomlipa yule bwana siku ile tarehe ambayo wamekubaliana, akaja nazo kwa wakati ule ambao atakaye. Sema kwa nini? Kwa sababu ninakosa kipando. Lakini subhanallah, angalia watu walivyokuwa wakiishi na amana. Rahamkallah. Na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala akawapa iana na uwezo wa jambo kama hili. Sasa ikiwa hili lilifanyika na Allah alilifanya subhanahu wa ta'ala, atashindwa kukufanyia wewe leo ikiwa ni mkweli kabisa katika kulipa haki ya watu, akakupa njia ukaweza kulipa zile haki za watu. Na huu ni mfano mzuri sana aliyotaja Mtume sallam katika kisa cha hawa wawili katika Banu Israil, na ule uaminifu na amana waliokuwa nao, jambo ambalo leo limepotea katika sharatu saa. Mtume sallam ataja kuwa amana itapotea, Itakuwa yasemekana kuwa kwenye Banu fulan, kabila la Banu fulan kule kuna mtu mmoja mwaminifu. Itafikia wakati huo, na sisi tuishi katika wakati huo, wakati ambao mtu akiwa mwaminifu ni ajabu. Wallahi waweza kuwa mwaminifu ndio ukaonekana wewe ndio khain, mpaka mtu ashanga haiwezekani bwana. Nyinyi wacheni kwa watu awamu wa kawaida, mashehe, watu ambao wanyoshiwa vidole kwa hao watu wa ilmu, ile khiana watu wanaofanya mpaka wakiona wenzao wamekaa vizuri na watu, haona yule pale kuna maslahi pale, haiwezekani yuko vile, kwa sababu yeye yuko hivyo, yeye yuko hivyo, aishi hivyo. Khiana juu ya khiana, khiana wallahi, mambo ya ajabu sana. Waweza kumuona mtu aleta, najua mifano huwa ya wakasirisha, kisa mimi naijua, najua mpaka kwa majina, lakini sitaki, siwezi hata siku moja, hata ukanifuata na bunduki sikutajii. Lakini mtu yuaenda kwa tajiri na listi ya maskini mwezi wa Ramadhani, mimi nina hawa watu wahitaji hivi na hivi, kisha apewe pesa, ambiwe hizi fikisha, kisha iwe ile listi ya urongo. Mtu wewe, watu waswali nyuma yako bwana, wasikiza mawaidha, wasimama juu ya mimbar, wazungumza uaminifu sijui nini, alafu wewe ndio wa kwanza kufanya vituko kama hivi. Wana mtu atia, kisha wajulikana vipi? Na mtu pengine labda mfanyikazi pale katika kampuni ambaye basi nenda naye hakikisha hizi pesa zimfike. Watoka na nje waambia sikiza, wewe chukua hizi nenda zako, mwambie ushafikisha. Ah, mimi naaminiwa na huyu bwana, wewe wazungumza nini wewe? Mwisho mtu yule ami ambaye ni mwaminifu aje kukwambia wewe, mimi siwezi kufanya hivyo, wallahi siwezi kufanya hivyo. Mwisho zachukuliwa zaregeshwa kwa yule tajiri. Eh bwana, yule jamaa alikuwa yafanya barnamiji. Wafikiria aibu kiasi gani? Sasa ikiwa hili lafanywa na watu wanaonyeshwa vidole kuwa ni wasomi wa dini, hao wengine wafanye nini? Hebu watu wabadilike bwana, hii tabia mbaya hii ya khiana, watu wabadilike, si tabia nzuri, tabia mbaya. Mmefanya watu biashara hawana raha nazo tena, alafu tuje kupata mashtaka mengine ya ajabu ajabu. Wallahi wasikia mtu fulani, na tena balaa iliyoko ni kuwa siku hizi kuna system, mtu akitaka kufanya wenzake hivyo ndio yajifanye yeye khamsa salawat safu awal, ataweka ndevu, akate kanzu fupi, kisha mbele za watu, watu wamwamini mashaallah yule, ili itukanwe ndevu, itukanwe nisfu saq, itukanwe nini kwa ajili yako wewe. Kisha ukifanya biashara unateleza teleza kama samaki bwana, ukishikwa huku wapenya huku, ukishikwa huku wapenya huku. Kisha sasa tutaje kuulizwa yawaje yawaje, lakini fulani tumuona yuko darasani lakini yuko hivi na hivi. Wewe waharibu jina la dini ya tukano bwana, wa sababu wewe. Haya mambo ndio yafanya watu wakiwazungumza, wasikia kazi yao kuingilia, tutakuingilia huko. Khain mkubwa wewe, uache tabia mbovu hiyo. Hii tabia si nzuri. Wako wengi hao. Muona mtu mashallah, ukimwona mandhari yake, ngoja ufanye biashara atakupiga mkuki huo kwenye Achilles bone, mpaka kutembea usitembee tena. Wajua Achilles bone iko hapa chini hapa, kipigwa hiyo usimami tena hiyo. Pigwa mkuki pale sawa sawa, ah, si yule huyo huyo ndio alikufanyia hivyo. Hii khiana tuacheni, si tabia nzuri, mbaya. Wallahi imefanya wafanyabiashara wenzenu, ndugu zetu wafanyabiashara watakwambia kila wanachokifanya mambo yaharibika kwa sababu ya khiana, khiana. Alafu hata hiyo khiana basi tasema atafaidika siku ngapi? Wewe watarajia baraka gani itaingia katika khiana unaoifanya? Wallahi ni siku moja tu, labda utashika pesa kubwa, utakwenda kula nyama choma tu, maanake hizi comes hizi goes na masoda na nini, mara shishiko na sukari, mara sishiko na vituko gani, maradhi kwa dhulma unaoifanya, basi khalas kusha. Siku nyingine biashara ya watu shaiharibu. Allahu almusta'an. Almuhim, hii ni ibra wallahi, hii ni ibra. Amana na uaminifu kitu muhimu sana. Qala fahadhi qissatun ajib.